D Presenter 001 ndani ya Milele FM 104.8, ikiwa ni Alhamisi nyingine ndani ya Funguka Thursday. Tuko na mgeni ndani ya studio. Mami, tupe jina lako, unaitwaje?
Cecilia Wambui.
Cecilia Wambui.
Yes.
Kutoka wapi?
Laikipia West.
Unaishi umekuja kutoka Laikipia?
Oh, nimezaliwa Laikipia West.
Okay.
Lakini naishi Embakasi.
Embakasi.
Yeah.
Alright. Miaka ngapi hivi?
26.
26 years.
Yes.
Alright. Kusoma umesomea Laikipia?
Nimesomea Laikipia.
Nairobi unafanya kazi bado unasoma?
Ah, sifanyi hata kazi, sisomi.
Ehe.
Yeah, ni kusukuma tu maisha.
Umekuja tu kujua Nairobi. Ulikuja Nairobi lini?
Okay, nilikam Nairobi 2013, then nikatoka, then nikarudi 20 2018.
Okay. Okay.
Yeah.
Married?
No, single.
Watoto?
Niko na mtoto mmoja, 5 years.
Oh, nice. Boy or girl?
Girl.
Nice. Sasa tuko hapa kwa ajili ya Cecilia Wambui, sorry. Ako na story ya kutuambia kitu ambacho amepitia. Mambo ni mengi, muda ni mfupi, kwa hivyo moja kwa moja tuelezee ilikuwaje ukajikuta katika situation ambayo unalala na nyoka?
Nile tu nilitaka kuokoka, nilitaka kuchange.
Okay. Yes.
Nilikuwa yule dem don't care, nilikuwa yule dem na date ma sponsors, nilikuwa nafanya abortions.
Okay.
So nikafika mahali nikaona nafaa kuchange.
Abortions kama ngapi?
Okay, mi husema tu zilikuwa tano, ndizo mi hukumbuka.
Okay. All right.
Yeah. So niliamua kuchange.
Okay.
Sasa venye niliambia beshte yangu nataka kuchange, yani nilikuwa mi nimelala na wanaume wengi sana, hata sikuwa najua ni wangapi.
Naam.
So nikaambia beshte yangu nataka kuchange, nimefika mwisho.
Umefika mwisho. Naam.
Nataka yani nimekuwa married venye unaniona hivi, nimekuwa married mara tano.
Mara tano?
Yeah, to assume niko na mother in laws watano wenye wananijua.
Okay, marriage kabisa, mahari imelipwa.
Yani ile hata kama ni come we stay, lakini mtu anakupeleka kwao, wazazi wanakukubali.
Come we stay. Yes. Wanajua we ni bibi ya huyo mtu.
Yeah.
Nini ilifanyika hii mara tano, kila moja ya kwanza ikaisha, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano?
Mimi sikuwa najua. Okay, sahi mi husema sikuwa najua because sahi ndo mi hujiuliza nini ilikuwa ina happen na kuwa married karibu kila mwaka.
Yes. Okay.
Nilikuwa napata mzee na ananipeleka kwao.
Okay.
Yeah. So niliamua kuchange kutoka kwa hiyo life.
Mzee ambaye mko umri moja ama mtu ambaye amekushinda umri, au wote watano ambao walikuwa waume zako, wote walikuwa age mate ama tuseme kwa hiyo age bracket huko, ama ni watu wakubwa au masponsors?
Aya, marriage ya kwanza ilikuwa 2012, alikuwa ameniacha na kitu kama 10 years.
Okay. Right.
Nilikuwa 17 years.
Okay.
Nikiwa 20 years nikakuwa married. Si 20 hata, ilikuwa 19.
Yes.
Nikakuwa married na mtu wa 19 years pia.
Okay. Age mate?
Huyo ndio tuko na mtoto naye saa hii.
Right.
Then 2018 nikakuwa married tena, mtu tunatoshana, tulikuwa tunaachana kama na 1 year. Then 2019 nikaolewa na mwenye ameniacha na kama 15 years ama 11 12 hapo.
Okay.
Then 2020 pia mwenye alikuwa ameniacha na kitu 11 years.
Okay.
Yeah.
Sasa nini ilikuwa inafanyika kama kitu kimoja ambacho unaweza uka pinpoint eh? Ilikuwa inafanyika in all those marriages ambaye saizi unaweza ukasema ilichangia marriages zako zifail?
Zote zilikuwa ni kitu tofauti.
Okay.
Kwa sababu ya kwanza tuliachana kwa sababu nilinotice yule jamaa alikuwa married. Ya pili tuliachana juu tunatoshana age. Hatukuwa tunaelewana.
Munaelewana, kila mtu ako na moto ya maisha. Ehe, ya tatu?
Ya tatu ni mother in law alifanya tukaachana na kijana yake.
Okay.
Ya nne huyo kijana tu alisema tu tuachane.
Okay.
Pia iko na long story.
All right. Ya tano?
Ya tano ilikuwa ni wrong church, ndio hiyo church yenye nilikuwa nimeenda iko na hizo snakes na whatever, ndio ilifanya nikaingia kwa hiyo marriage.
Oh, ulimpata kwa hiyo church? Aya, uliingia hiyo church mwaka gani?
2020, eh.
Nani alikupeleka?
Niliambia beshte yangu nataka kuokoka. Yaani nilimpatia story yangu yote, hizo marriage sponsors nini.
Yes. Vile umehangaika.
Nikamwambia nataka kuokoka, nataka kuchange.
Yes.
Ndiye akaniambia akanitafutia job kwanza. Then akaniambia atanitafutia church yenye nitakuwa delivered.
Job ilikuwa wapi?
Job ilikuwa Donholm.
Kama nani?
Nilikuwa nafanya kwa ofisi.
Okay.
Yeah.
All right. Akakutafutia job ukapata?
Nikapata sasa job. After amenitafutia job akanitafutia church, ndio nikuwe delivered, ndio sasa nikuwe na maisha poa.
Yes. Nice.
Lakini sijui kama yeye alikuwa anajua church ilikuwa hivyo, sijui.
Okay.
Sasa hapo ndio nilianza kuexperience vitu weird.
Sasa akakupeleka church yao for deliverance.
Hakukuwa na church, zilikuwa zimefungwa juu ya corona, so nilienda kwa pastor home.
Okay. All right.
Ndio anisaidie nikuwe delivered.
Ehe.
Unaona?
Ulipofika?
Nilimpata na bibi yake, na kuanzia hapo tukaanza kuongea, tukaanza kukua tunaongea sana, most of my time naongea na wao.
Yes.
So hapo ndio nilianza. Nilikaa, si ati nilienda tu nikaanza kuexperience zile vitu very fast. Nilikaa, then kwa muda tu nikaanza kuexperience spiritual husbands. Wale watu wanakuja wanalala na wewe usiku, lakini hujui ni nani.
Okay.
Unaona tu mtu amelala na wewe na okay, mimi
Unamwona mtu kabisa.
nilikuwa tu na feel kuna mtu amelala na mimi tu hivyo.
Okay.
Lakini sikuwa najua ni nani. Lakini mimi nilikuwa na
Ulikuwa ukiamka kutoka kwa usingizi unajisikia kabisa umekuwa kwenye tendo la ndoa?
yeah.
Okay.
Ni kitu, okay, ni kitu huwa ina happen.
Alright.
Mimi nilikuwa na enjoy, nasema ni poa kwa sababu nimetoka kwa ile maisha ya kulala na wanaume wa kawaida.
Yes. Sasa hata afadhali unalala naye umjui, umuoni, amuulizani kitu.
Hata simjui. Ya, mimi nilikuwa naona niko sawa. Mimi nilikuwa naona niko sawa. Lakini yule mtu sometimes ningemuona alikuwa anakuja na face ya pastor, huyu pastor wa hii kanisa.
Ehe. Okay. All right.
Lakini nikiuliza huyu pastor, ananiambia ni watu wanamharibia jina, that's why wanakuja kwa ndoto zangu, ninaota na yeye akilala na mimi.
Yes.
So mi nikakaa, so siku moja ndiye akasema mbingu imenena nikuwe married.
All right.
After ile job ya ofisi imeisha, nimefungiwa nyumba, sikuwa na mahali pa kuishi.
Ehe.
So akasema ni mbingu imenena nafaa nikuwe married.
All right.
So nikakuwa married na tulikuwa tumejuana naye kama 3 weeks.
Now, of course, hiyo mbingu imenena, unajua sasa umekuja deliverance. This is straight from God, this is from heaven.
Kulikuwa na prophet.
So you are happy. Ehe.
Kulikuwa na prophet.
Yes.
Alikuwa anaongea yani alikuwa anaongea na sauti yenye mimi sielewi, lakini wana translate wanasema pastor amesema ati nikuwe married.
Eh. Ehe. Naam.
Ati si pastor, Mungu amesema kwa huyu prophet nikuwe married na mbingu imekubali, sasa tunaweza kuwa bibi na bwana.
Yes. Okay.
So kutoka hapo sasa nikakuwa married. Ile siku nilikaa kabla nilale na mzee wangu, lakini ile siku nilala na yeye hivi, hapo sasa ndio nilianza kuexperience spiritual husband akiwa.
Mulifanya tendo la ndoa baada ya muda gani after kuoana?
Tulikaa kama 2 weeks.
2 weeks mko tu kwa nyumba? Haitishi
Tulikaa na yeye tu, hakuwa na.
kama ndugu na dada wa kanisa.
Unajua mimi sikuwa ready for marriage.
Eh. Okay.
Ni ile mbingu lazima ningeolewa sasa, na sikuwa na mahali pa kuishi.
Lakini sasa juu mbingu imenena. Yes. So ukaenda kwake.
Lazima ningeenda kwake sasa.
Okay. So mkakaa mpaka after 2 weeks, mkashirikiana.
Yeah, ilikuwa like 2 weeks. Sasa ilifika mahali sasa wakakuja wakasema mbingu sasa imenena ile, yani ile iko serious, lazima tuanze kulala na huyu mzee, huyu ni mzee wangu sasa.
Okay. Yes.
Na wakakuja kwangu wakaomba, wakasema Mungu, wakaongea kama Mungu yani.
Huyo pastor sasa.
Pastor na prophet.
Yes.
Prophet alikuwa mama. So vile walisema lazima sasa mbingu sasa si imesema.
Yes.
Sasa imenena ile official yani.
Sasa time imefika.
Sasa lazima nikaolewa sasa, nikakuwa na mzee sasa.
Ehe.
Tukalala na yeye hiyo usiku.
Yes.
Juu hata walikuwa kwangu usiku.
Oh, walikuwa mkilala?
Walikuja evening.
Ehe.
So venye walitoka simu zangu akaniambia sasa si tume.
Sasa si heaven hata ruhusa tumepata. Ehe.
Sasa kuanzia hapo nikalala na mzee wangu. Kuanzia hapo sasa ndio nilianza kuexperience spiritual husband akiwa ni mtu anakuja, lakini akifika kulala na mimi anatana anakuwa nyoka.
Unaiona kabisa?
Nilikuwa naiona. Okay, si kitu ati itakam kama mtu wa kawaida vile anakuja.
Eh.
Nilikuwanga nikikaa tu nasikia kiusingizi.
Okay.
Usingizi inakam.
Ehe.
So yule naona pastor amekuja.
Huyu bwana.
Pastor anakuja.
Bwanako yuko wapi sasa hiyo?
Si, of course niko kwa nyumba tu, ye hayuko, ama hata ni mchana.
Okay. Eh, ah.
Hata kama yuko ashughuliki.
All right.
So nikilala tu, nikifunga macho, kuna spirit yenye inakaa mtu kama huyo pastor, na niambia niiguze na mkono ya left.
Eh. Yes. Ehe.
Nikishaiguza hivyo kwa private part, sasa ndio nyoka sasa inatoka. Inakuja sasa inalala na mimi.
Eh.
Na haikuwa mara moja na haikuwa mara mbili.
We, ngoja. Ukishaguza pale umeambiwa uguze na mkono ya left.
Hata sikuwa naambiwa niguze, ilikuwa automatically tu naguza.
Unajikuta umeguza. Sasa ukiguza ina turn into a snake.
Private parts zake ndo zitatoka zikiwa nyoka.
Okay.
Yeah, si yeye. Ni private parts zitatoka zikiwa nyoka.
Ehe.
So nilale na ile nyoka, sasa ule pastor sitajua kwenye atadisappear. Sikuwa namuona after that.
Ulilala na nyoka kwa muda gani?
To assume a night ningelala naye kama mara mbili ama mara tatu, kuna depend.
Yes.
Alafu najua juu time sikuwa najua nini na happen, sikuwa na count, lakini ilikuwa mara mingi.
Ehe.
Tena nisipolala na huyo pastor, ningejipata niko mochari, niko kwa graves, niko kwa burial.
Hii ni kwa ndoto ama ni kitu ambacho kinafanyika live?
Hata si ndoto, si ndoto.
Ushaiamka kutoka kwa mochari ukakuta umelala hapo pale mwili ziko?
Hapana. Na mimi sijaiamka nikiwa huko.
Ehe.
Lakini ningefunga tu macho niambie mtu, hata ningeambia mtu wangu, mama nasikia kulala, wacha nilale.
Oh.
Kwa simu nimekaa tu hapa nifunge tu macho.
Yes.
Kidogo tu vile nimefunga macho nasikia kuna kitu inatoka ndani yangu kama spirit. Nasikia ni kuna kitu imetoka ndani yangu, mwili ni kama imebaki.
Yes. Unasikia msisimko wa mwili?
Kuna, yani nasikia kuna kitu imetolewa.
Mwili ni kama imebaki. Sasa ndo najipata kwa hizo mochari. Lakini nilikuwa najua ni kitu ina happen ya ukweli kwa sababu ningerudi kutoka mochari, tuseme tumekula hizo mili ama kwa hizo graves, nilikuwa napata nimeshiba. Singekula food.
Unasikia tumbo imejaa kabisa.
Siwezi kula. Nilikaa kabla nikule, nilikaa.
Ulikuwa unakula baada ya muda gani? Hiyo sasa unasikia tumbo imejaa kabisa.
Hiyo ni kitu ina happen. Hizo ni vitu zenye zinge happen daily. Daily lazima zi happen.
Daily unasikia tu umeshiba. Au kuli, did you lose weight?
Sana. Hata niko na picha. Kuna wenye washaziona kwa social media.
Mtoto wako alikuwa affected in any way?
Okay, ile kitu alikuwa affected ni huyo pastor alikuwa anakam. Anakam sasa kama yeye mwenyewe anakuja kwa nyumba.
Yes.
After nilianza deliverance alianza kukuja yeye mwenyewe. Anakuja yani ni speeded lakini mtaiona.
Okay. Mtoto wako ana miaka mingapi?
Ana miaka 5.
5. At some point kuna mtoto wako aliwahi elewa ama kukuuliza mami ni nini inaendelea?
Hata sahi anajua. Hata sahi akikuja hapa kwa studio atasema. Hata utamuuliza tu na atasema. Anajua pastor alikuwa anamnyonga, anaitwa Apostle. Anajua Apostle alikuwa anamnyonga, alikuwa anamfinya tumbo na alikuwa yani anamsumbua. Angetokea tu kwa nyumba ufeel kuna kiuoga.
Yes.
Ama hata mtoto angeota ndoto mbaya kaa zangu. Hata sasa mtoto wangu ananiambia mama, kila siku lazima mtoto wangu ananiambia mama, sijaota leo mashetani, sijaota na nyoka leo. Lakini nyoka haikuwa inalala na mtoto. Ilikuwa tu inamsumbua kama kumkimbiza hivyo.
Huyu mwanamume ambaye mbingu ilinena awe mume wako, mlikaa naye kwa muda gani? Huyu wa church.
Less than 4 months.
What happened?
Venye nilikuwa delivered, venye tu nilianza deliverance, alianza naye kukua worse.
Oh, sasa we masaibu yako ya mochari ya kushiba, kukula mwili za watu, kulala na nyoka na kadhalika, na yeye pia akaanza kuchange.
Yeye akaanza kukua mbaya sasa. Kama ile mapenzi ikaanza kupungua.
Kukupiga?
Unaona?
Kukupiga?
Hapana, hajawahi nipiga, hata hakuwa anaongea, hakuwa ananiongelesha. Alikuwa tu anachelewa ama mara mingi namwambia huyu pastor ndiye ananitesa na yeye wanaongea bado na ule pastor. So mimi nikimuuliza anaanza kuongea vibaya ama hata anasema tuachane, hata toka kwangu, na singetoka juu pale nikienda
Oh. Una pa kwenda?
pasta alikuwa ashaniambia niuze vitu, nitoe vitu zangu zote nimpatie, na zenye sitampatia niuze.
Vitu za nyumba ukampatia?
Mpaka manguo, kila kitu. Niliingia kwa pasta hivyo.
Pasta alikupatia reason gani ya kuuza nguo ama vitu za nyumba?
Alisema zile vitu zangu ni za masponsa. Ngoja mimi nianze upya kwa mzee wangu, nisingie kwa mzee wangu na vitu zenye ni za masponsa.
Oh, sasa uanze upya. Vitu kama gani ulimpatia za nyumba, TV, labda microwave nini?
Sasa hizo vitu zote, tuassume zile vitu zote zinakuwa kwa nyumba mpaka nguo, kila kitu. Mimi nilibaki hivyo.
Ukapeleka kwake?
Nikampatia zenye sikumpatia ilikuwa bed ndo niliuza na mattress. Lakini sikuwa hata na mattress moja. Lakini zote nilimpatia, zile zingine nikauza.
Were you happy compared to kitambo ile maisha ulikuwa unaishi na sponsors na kadhalika, kukunywa, na saizi vile sasa uko kwa deliverance, umepata mwanaume unaishi naye, maisha ilikuwa tofauti? Ulikuwa unasikia sasa mi niko poa, nimeokoka, maisha yangu ya kitambo.
Nilikuwa naona niko sawa. Nilikuwa mimi naona niko sawa kwa sababu nilikuwa nasikia Mungu anaongea, Mungu mwenye sijaiona. Nilikuwa pale unaotewa, unaambiwa kitu ita happen hivi na ina happen, ama unaambiwa kitu yenye ita happen na inakuja ina happen. So mimi nilikuwa na life iko sawa. Na tena nilikuwa nasema kama ni Mungu amenitafutia mzee, unajua Mungu ametoka, mzee mwenye ametoka kwa Mungu pia.
Yes. God given.
Yeah, so mimi nilikuwa naona niko sawa.
So when, lini ndio ulikuja kujua kwamba kila kitu ambacho kinaendelea si sawa, hakijatoka kwa Mungu, hata huu mume hakuna mbingu imenena? Ni lini?
Sasa nilifika mahali nikakuwa msick. Unaona sasa ile nyoka inalala na mimi kila time na haitokangi, inabaki tu kwa mwili.
Yes.
Hazitokangi, zinakuja nyoka za black.
Zinaishi na wewe kwa mwili yako sasa.
Sasa nilikuwa niko na tumbo kubwa, ni kama mtu ako na ball. So nikakuwa sina damu, nikakuwa msick sana. So ule pastor akaanza kuniambia nisiende hosi.
Yes.
Akaniambia atakuwa akiniletea food. Sasa alikuwa ananiletea kitu inakaa damu, kitu ya red. Ananiambia hii ndio utakuwa unakunywa. Ati ni ameblend vitu, sijui beetroots ameziblend. So nilikuwa nakunywa. So nilikuwa nikishindwa kukunywa ananiforce.
Okay.
So alafu alikuwa yani mtu wa motion, alikuwa yani anapenda kuongea story mingi, yani alikuwa mtu anaongea sana.
Ni mbaba wa umri gani hivi?
Kama hata hajafika, kama ameenda sana ni 40, 42 hapo.
Okay.
Yeah, ama less than that.
So ulikuwa unasikiaje akisha kupatia hizo vitu unywe ama ukule?
Mimi sikuwa nazitaka. Yani mimi nilikuwa nikikula spiritually huko, nilikuwa mimi na feel niko satisfied, niko sawa.
Ushashiba.
Yeah, sikuwa nina feel kukula food ya kawaida. Lakini ile kitu akiniletea na jug alikuwa ananiforce nikunywe. Na ni lazima ningeikunywa kwa sababu alikuwa mkali.
Okay. Ulikuwa unasikiaje baada ya kuikunywa?
Nilikuwa naitapika, nilikuwa naikunywa na ninamaliza na ninaitapika tu yote.
Okay.
Yeah. So ilifika mahali sasa niko na ile ball. Sijui ni ball ya nini. Mzee wangu venye alianza kuona ninalala na hizo spirits na niko wet sana, juu nilikuwanga wet sana mpaka ninanuka. Sasa ule mzee wangu hakuwa analala na mimi tu hivyo, alikuwa anatumia protection. Na most of the time hangelala na mimi kwa sababu ile time anataka kulala na mimi spirits zinakuja before yeye. Zinalala na mimi na ni hivyo. So siku moja nikatoka nikapata na mama mwingine akaniambia, alikuwa amenizoea, nilikuanga ule dem, nilikuwa msupu, nilikuwa navaa vizuri, nilikuwa najifanyia kazi. Akaniona, alikuwa mama Muislamu. Akaniuliza nini nakaa hivyo. Nikamwambia kuna church niliingiaga na nikaambiwa nikuwe married na sasa niko na ball. Ndiye akaniambia, hey, ati kuangalia tu hiyo ball akaniambia, hii si mimba, hii ni jini umebeba. Na usijaribu kuinterfere nayo kwa sababu itakuua. Nikashindwa amejua aje. Akaniambia hebu nione hiyo kanisa yenye uliokoka huyo pastor. Nikamwambia niko na picha yake, nikamuonyesha. Vile nilimuonyesha akaniambia huyu ni wa devil worship. Mimi venye nilichukua simu yangu kuirudisha kuangalia ule pastor vile ameniambia, sasa na mimi nikamwangalia. Sasa mimi niliona akikaa, niliona tu macho yangu imeona kama ni vulture. Sijui kama inaitwa vulture ile inakanga kwa kichinjio. Huko kwa nyama hizo.
Ina ile badi inangojaga kula.
Yeah, mimi niliona akikaa hivyo sasa. Ndio hapo ndio nilifunguka macho. Nikaona kumbe niko kwa devil worship. Ndio nikamwambia ni sawa, akaniambia nitakusaidia nini nini, lakini nikafeel tu kitu kingine imeniambia utasaidika tu. So sikushughulika na ile usaidizi yake. Nikaenda nikaambia mzee wangu. Nikamwambia ile kitu venye ule mama ameniambia.
Amekwambia yeye.
Unajua vile aliniambia ati nimekuwa nikijua hizo vitu zote, lakini nimejua nikikwambia hutaniamini. Nikamwambia ni sawa. So kuanzia hapo nikakaa hivyo nikamwambia mimi kuanzia leo sitaisema kuna Mungu. Wacha nikaange tu hivyo kama sijui kama kuna Mungu. Sasa kwa sababu nilianza kujiuliza nitaanza wapi sasa? Sijui ninaweza toka aje hapa.
Ulikaa na hiyo tumbo for how long?
Sikukaa nayo sana, hata I think less hata than 2 months.
Iliishaje?
Lakini iliisha after deliverance. Iliisha tu yenyewe.
Deliverance tena wapi?
Venye nilisemaga hakuna Mungu, nilikaa siku chache bila kujua kuna Mungu, hata sio, yani mimi sijui kama kuna Mungu. Hapo ndio mtu akakuja kwangu akaniambia, akanipea hiyo, nikampea hiyo story yangu. Mtu tu alitumwa tu na Mungu, nikampatia hiyo story yangu.
Mtu umjui?
Alikuwa relative wa huyu mzee wangu sasa.
Okay.
Amekuja kutembea na hakujangi.
Yes.
Amekuja tu kutembea, mimi akanipata na mimi nikampatia story yangu. Tena nilikuwa nimeisha sana na amewahi niona nikiwa sawa.
Yes.
So mimi akaniambia vile atanisaidia nitakuwa delivered. Nikamwambia ni sawa. After 2 days ndio nikaenda nikaanza kukuwa delivered.
Ulienda kuwa delivered wapi?
Alinipeleka Anglican.
Anglican Church.
Yeah.
The process ya deliverance ilikuwa ni gani? Ulifanyiwa nini?
Kwanza niliombewa hiyo tumbo kwanza iishe. Ilikuwa, yani it's a long story. Lakini alikuwa ananiombea kwanza hiyo tumbo iishe, ilikuwa imeanza sasa kuniuma sana. Nilikuwa naumwa sana, singetembea, hata singevaa trouser. So akaniombea kwanza hiyo iishe, then akaanza kunifanya deliverance tu ya kawaida.
Okay. Pastor mama ama mwanaume?
Mbaba.
Mbaba. How long has it been tangu ufanyiwe hiyo deliverance?
Nilifanyiwa October, November.
Tumbo ikiisha kuna vitu ambavyo zilitoka?
Hakuna vitu zinatoka ati inatoka, vitu zinatoka spiritually.
So tumbo ilishrink tu, you didn't see anything coming out. Saizi bado uko na huyo mzee wako?
Hapana. Sasa hizo spirit zilikataa kutoka ndani yangu, zikaulizwa juu alikuwa sasa after deliverance alikuwa huyu pastor anakuja. Alikuwa sasa anakuja anapita kwa nyumba, anakuja ananyonga mtoto, ananinyonga, anakuja na nguo za white, anakuja mara na nguo ya black, na ninamuona ananiongelesha hivi, lakini ni spirit. After nimekuwa delivered, nimeanza deliverance sasa.
Okay.
So venye unajua huyu pastor tulikuwa tunaishi naye plot moja. So nilikuwa naenda deliverance, then nikikuja tunapatana na yeye.
Unarudi.
Nilikuwa tunampata amenigoja. So kuna mahali tu ilifika sasa hatuongeleshani na yeye hata kidogo. Ashajua ninaanza deliverance. So tukakaa tu tukisumbuana spiritually, tukisumbuana mpaka ile siku huyu reverend wa Anglican aliziuliza mnataka aje? Sasa unajua spirit huwa zinaongea ndani ya mtu.
Oh.
Akaziuliza zinataka aje, ndio zikasema vile niliingia, vile nilizitafuta, mimi ndo nilizitafuta na mimi ndo nitaziondokea.
Okay.
So ikabidi sasa nimetoka.
Ukahama kutoka kwa hiyo ploti?
Nikahama, nilipata mtu hapo Anglican, nikapata 10,000. Ndio sasa nikahama, nikasema wacha niende nianze life. Ilikuwa November mwisho, December ikianza.
Last year. Ukahamia wapi?
Embakasi.
Embakasi. Na huko before mlikuwa mnaishi ni wapi?
Umoja.
Umoja.
Yeah.
So haujai kutana na huyo pastor tena ama huyo apostle?
Hapana, hapana, hapana.
Hizo vitu unazi experience tena?
Hapana, zilishanga hiyo time nilihama.
Sasa saizi unaishi tu wewe na mtoto wako?
Yeah.
Kuolewa tena?
Hata kama nitaolewa lakini si sai.
Wazazi wako waliwaijua hizi vitu zote unapitia?
Mama najua.
Mam yuko wapi?
Laikipia.
Akasemaje?
Mama alifurahia tu. Alifurahia kwanza vile alisikia testimony yangu kwa media, alifurahia tu sana.
Mama hakuona hizo vitu mbaya juu anajua nimekuwa nikizifanya.
Yes.
Amejua nilimwambia about church. Hiyo nilimwambia, lakini about sponsors, kufanya abortion hizo alikuwa anajua nilikuwa nafanya.
Yes.
Na alikuwa anajaribu kunisaidia lakini mimi singesikia.
Umeokoka saizi?
Sasa nimeokoka.
Umeniambia kuna miaka ngapi? Sorry, nimesahau.
26.
26.
Yeah.
Zungumza na wasichana ambao ni rika lako, labda wengi ambao wameishi, because most girls that age wako kwenye fast lane, wako kwenye hiyo maisha ya mbio ya sponsors, kutaka chapa, kutaka kupelekwa out, kubaiwa drinks, manguo, kutaka kupelekwa out of town. Zungumza nao.
Okay, mi huwaambia, juu nimewaambia mara mingi, mi huwaambia tu mtu ajitafutie pesa zake.
Yes.
Hata kama huwezi jitafutia, mtu anaweza tafuta tu namna ya kupata pesa yake. Kwa sababu mimi nimedate sponsors wote, watu wako na pesa, watu wako kwa government, watu wakubwa hata yani nimetest hizo pesa zao zote na magari zao. Lakini hakuna kitu imenisaidia. Unaona mwisho pastor alikuja akanitisha hizo vitu zao zote.
Yes.
Nikabaki tu hivyo. So mi huambia tu mtu kama ako na means za kupata do zake, mtu asimamie hiyo. Na kama ni kukuwa married, mtu anaweza goja tu God's time.
Yes.
Yeah.
Na kuna kitu chochote ambacho umesomea kama kole labda kabisa?
Sahi, sikuwa nimesoma. Sahi sasa ndio ninataka kufanya beauty.
Beauty.
Yeah.
Shule primary seko uliachia wapi ama ukusoma kabisa?
Nilimaliza form 4.
Form 4 ulimaliza.
Yeah.
Kwa hivyo saizi unataka kufanya course ya beauty.
Hiyo ndio naweza fanya juu ni short course.
Uko na mtu wowote ambaye anakusponsor?
Bado sijapata. Najua tu Mungu atatuma tu mtu.
Okay. All right. Beauty unataka kufanya kwa sababu ni short course ama kwa sababu it's something you love and you'd like to do it?
First ni short course. Pili mi najua kushuka.
Okay.
Najua kushuka, najua kufanya vitu kama facial. Ni ile tu sina hiyo nini. Sijapata experience poa.
Okay.
Yeah.
All right. Kwa hivyo ukitafutiwa mahali uende uendelee kujifundisha hiyo, kama umesema unajua kufanya facial, unajua kusuka, itakuwa poa.
Yeah. Kuna mama mwenye nimeongea tu naye hapo kwetu, anafunzanga hivyo, nilimwambia. Nikamwambia nitatafuta do, nikipata nitakuwa nikienda kwake.
Do ni ngapi?
Analipisha 3K per month. Hiyo ni yenye ni, hiyo ni beauty kushuka peke yake, kuonyeshwa kushuka.
Hairdressing.
Lakini sasa hizo zingine akaniambia atanipisha 2K.
2K. Uko na namba yake?
Niko na namba yake.
Okay, utanipatia. Hi, thank you Cecilia.
Yeah, sawa.
Thank you for sharing. Pole kwa kupitia yoyote.
Sawa.
I'm glad umemjua Mungu.
Yeah.
Haya maisha hayataki haraka. Umeona?
Yeah.
Maisha inataka unachukulia maisha gradually. Manake vitu vingi hapa nje utaonyeshwa ni appealing to your eyes, but in the long run unakula umepitia.
Yeah.
Mtoto wako anasoma sahi?
Yeah, nasoma.
Okay.
Yeah.
Nyumba unalipaje? Mtoi shule?
Mimi hata sahi ndio niko na bad experience ya life hata kushinda before. Because once nilienda kwa media, story zangu ziko zenye watu washa watch.
Yes.
Watu ndio wanisaidie, sana sana wa baba, lazima wa demand something kutoka kwangu ndio wanisaidie.
Oh.
Kuna hata wenye wananiambia niwatumie picha nikiwa naked, wengine wanataka ni wa video call nikiwa sina nguo.
Ehe.
Na nikikataa mtu ananiuliza, sana sana watu wenye hata wako outside country.
Ndio utumiwe pesa.
Watu wananiuliza, sasa unakataa na umelala na wanaume 100, umelala na wanaume wote na mimi unakataa. Wengine wananiambia sasa umelala mpaka na nyoka, nini ingine unaficha? Unaona? Na si ati nilala na nyoka ya ukweli, yani ile ati ilikaa ikalala na mimi.
Yes.
So sasa ndio mtu anisaidie lazima, na si ati ni uongo, hata simu yangu kichukua sasa utaona. Mtu ndiye anisaidie, hata mtu mwenye alikuwa ananisaidia ndiye anisaidie, lazima a demand.
Namba yako walitoa wapi?
Iko hapo, iko kwa hizo media.
Kwa story yako.
Iko kwa story yangu.
Okay.
Imewekwa hapo.
Do you maybe want to change your number?
Sasa hata nikichange, hiyo ndio yenye watu unifikia nayo, at least hata kama mtu ako na anything ama mtu ako na kitu yenye inaweza nisaidia, hiyo ndio watu unifikia nayo.
Okay.
Unless nitachange nikiwa well up.
Haya. Uko na social media pages?
Yeah.
Instagram ni gani?
Yeah. Cecilia Wambui _07.
_07.
Yeah.
Facebook?
Siko Facebook.
Okay.
Yeah.
Twitter?
Cecilia Wambui.
Cecilia Wambui.
Yeah.
All right. Nambari ya simu labda ungependa tushare?
Unless mtu tu kama atanipigia, lakini si ati watu wenye wanataka ati wife, hiyo hapana.
Sasa unataka mtu akupigia kuambieje?
Unless mtu anataka advice ama mtu anataka kuniuliza kitu fulani hivyo.
Ama mtu anataka kukusaidia.
Yeah.
So unataka kwenda kole?
Yeah.
Okay. Namba ya simu?
0799 171 683.
683. All right. Thank you.